Karibuni kwanza Bonnietz Tour Adventure. Ndio safari yetu tunafanya kwa mara ya kwanza hapo na tunaingia Bagamoyo. Ila kaida yetu sisi tunafanya utalii wa ndani, na utalii wa ndani waga unaanza na sisi wenyewe. Najua wote tunakutana hapa, wengine hatufahamiani, si unajua? Kwa lazima tufahamiane wote kwa pamoja. Kwa kila mmoja atasema jina lake, anafanya mishe gani kwa niaba ya kujuana na kubadilishana connection kama hivyo.
Mimi naitwa Abraham, jamani, mambo? Mimi ni Abraham, mimi ni founder wa World Saints Foundation. Nimekuwa na urafiki na Boni na Johnny for some time now. Tumefahamiana kwa mwaka mmoja. Naona narekodiwa hapa. So nimefurahi kuwa pamoja na ninyi. Let's have fun, tufurahi. Wamesema ni ya kwanza eh?
Yeah.
Ni ya kwanza lakini it's impressive. Tumejaa. Let's enjoy. Asanteni.
Kwa majina naitwa Valeria, najishughulisha na mambo ya design, garden, decoration zote za nyumbani wanafanya za garden. Nimejuana na kaka Boni, ni mteja wangu pia muda mrefu. Kwa hiyo nikaona nishiriki kwenye tour yake. Asante sana.
Jina naitwa Maria Emmanuel, najishughulisha na kazi za
Lucas Bashiru, nahusika na clearing and forwarding. Nimekonektiwa na rafiki yangu Bena, nimependa kuenjoy wote.
Karibu sana.
Karibu.
Jina naitwa Grace Daniel hapa, najishughulisha na kazi za clearing and forwarding. Nimeunganishwa na Bena. Nimefurahi kuenjoy wote.
Kwa jina naitwa Benita M. Mwanjongi, najishughulisha na clearing and forwarding. Boni ni kakaangu, ni rafiki yangu. Na nampongeza kwa kitu ambacho amefanya. Nimependa pia kujumuika na hii issue. Boni Adventure hoi.
Naitwa Gudila, ni community organizer. Safari hii nimeshirikishwa na dadangu Valeria, ameniambia kuna hatua. Mi napenda kufurahi kwa kifupi, nikaamua na mimi ni join.
Mambo jamani.
Poa.
Kwa jina naitwa Kenneth Ruhusa.
Sauti kidogo Ken. Kakamatwa.
Maarufu kwa jina yule boy. Boni nimemfahamu kupitia group la kwetu la charity la Weekends. So nafurahi kuwa pamoja na nyinyi.
Karibu.
Mimi naitwa Immaculate na nimefurahi kuwa hapa. Boni nimekutana naye pia kwenye charity za Wellstand, akanishirikisha, nikaona ni kitu kizuri, na mimi binafsi ni mjasiriamali, ninauza mikoba guys, nina sample hiyo.
Yeah.
Okay.
Kwa jina naitwa Saidi Hamisi.
Saidi sauti.
Kwa jina naitwa Saidi Hamisi, ni dereva.
Pero pale.
Kweli nahisi kama nimefahamu sija. Naitwa Beatus. Najishughulisha na biashara ndogo ndogo tu.
Karibu sana.
Asante.
Mambo zenu jamani. Naitwa Mekion. Mimi ndio general manager wa Boni Tour Adventure. Kwa hiyo karibuni sana. Hii isiwe maneno ya mwisho, yani tuendelee. Tunatoa nyingi zinakuja, ni nyingi sana, mtaenjoy zaidi. Na kuna punguzo la bei vile vile. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Kwa majina anaitwa Godfrey Godwin. Boni ni braza yangu cause aliyeniunganisha na braza Boni ni ndugu yangu first Boni wangu ambaye tunatoka familia moja. Mimi nimesoma masuala ya utalii chuo cha UDOM, so nafurahi sana kujoin kwenye hii tour kwa sababu mambo ya utalii ni kitu ambacho nakipenda tokea nikiwa mdogo, so nafurahi sana kujoin na hii.
Tunashukuru sana, tumetambuana, tumejuana. Baadaye baadaye unaweza kumponyeza mwenzako, usimuonee aibu bana, naomba namba, mimi nimependa shughuli zako unazozifanya, usione aibu.
Bwana
Hapa tunafanya biashara pia tunafanya utalii wa ndani na tunajuana zaidi, ni kitu ambacho kinapendeza. Na dereva, jitambulishe. Wa show John Kelo, official tour operator wa hii tour kama unavyoiona hapa, ndio organizer mkuu, au sio? Pia ni balozi wa utalii wa ndani. Kipindi cha Kigwangalla nilikuwa mshindi wa tatu katika kutangaza vivutio vya utalii wa Tanzania. Kabisa. Nimeweza kwenda, tuliungana na watu kutoka Uingereza, tukaenda na Serengeti, tukaenda wengine wakapanda milima Kilimanjaro na vitu kama hivi hapo. Pia naendelea kufanya hizi shughuli na niko na blaza zangu hapa kuendelea kumsupport na kuendelea kuwa pamoja katika hii mambo mazuri yanakuja mbele.
Kwa majina naitwa Boniface Grayson. Mimi ndio Boni Tour and Boni Adventure. Karibuni sana, nawapenda watu.
Shika mic
Naitwa Ali, dereva yenu, anapatikana Biafra. Karibuni sana.
bana, ni kuenjoy na kutalii na kutalii kiutalii kabisa na kwenda
Sijamsikia mtu akitambulisha. Shoga yangu hapa.
nani huyo?
Huyu. Mambo.
Asante.
Sema unaitwa nani? Unaitwa
Explore the world in your way. Create memories that you won't forget. You only live once, so don't waste your time. Please don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Take a risk, go outside. Travel till you can't no more. In your way, you will find your inner naked soul. You will find your inner naked soul. Explore the world in your way. Create memories that you won't forget. You only live once, so don't waste your time. Please don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Please don't waste your time.
Hivi vitu tutaweza kuelezea, mojawapo ni lile lenye mnara mrefu zaidi ya yote, ikiwa ni kaburi la kiongozi mkuu. Lakini vile vile katika eneo hili tutapata kuelezea kaburi ambayo imezikwa miili ya watu wawili, na moja ni kaburi maarufu ya Mwanamwali Sharifati, na wengi wakiwa wamezoea kuita Fatuma Sharif, ambayo alizikwa binti mwenye umri mdogo, lakini alikuwa na nyadhifa kubwa katika jamii, ambayo alifanya vitu vingi zaidi vinavyohusiana. Vile vile tutatembelea eneo la bahari kwenda kutazama sehemu ambayo ilitumika kama bandari, kwenda viumbe hai tofauti tofauti ikiwemo miti na wadudu mbalimbali ambao wanapatikana katika eneo. Pia eneo letu tutazungumzia uwepo wa miti. Kwa tutaweza kuelezea miti michache na faida zake, na baadhi ya miti tutaelezea kama vile mwamalula. Hata kama pale kuna sehemu ipo wazi. Pale tunaamini kulikuwa na kibao ambacho kilikuwa na taarifa za mtu aliyezikwa katika eneo hili, lakini kibao kile kilikwisha kuzama katika maji. Baadhi ya watu ambao walikuwa katika chombo hicho walipata msaada wa kuokolewa, huku wengi walipoteza maisha ikiwa ni pamoja na hawa waliozikwa katika eneo hili. Lakini katika hali ya kustajabisha ni kwamba miili ya hawa wawili ilipatikana ikiwa pamoja. Katika maji walichukua maamuzi ya kuifunga miili yao kulingana na upendo wa dhati walionao, wakiwa na imani endapo angepata msaada wa kuokolewa basi angeokolewa. Isipokuwa tu kwenye mti wa mbuyu ile swala la kuongeza na kupunguza umri hakuna ushahidi wowote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafahamu. Inaota kwa njia tofauti tofauti. Hii ambayo ina mizizi mingi zaidi ndio ina mbegu kama hii hapa. Kwa hiyo inakuwa ni ya kijani. Unaweza ukakuta zimedondoka mbegu 1000 na zimebahatika kuota ni mbegu 100 au 10. Kwa hiyo endapo itakuwa imejichomeka chini ya ardhi au ila ikishindwa kujichomeka, ikisaidia kuchomeka kwa sababu kabla haijaharibika ama kabla haijapauka, ina maana itakuwa.
Karibuni sana, tunafurahi kuwa na nyie. Kwa majina naitwa Dennis. Majina naitwa Naona na mtapewa pia maelezo vizuri. Kama una swali utauliza, utaelekezwa, utaambiwa. Yaani lengo letu sisi ni utoke wewe umeelewa vizuri. Yeah, uelewe vizuri, hata siku nyingine utamani kurudi tena. Sawa. Kwa hiyo nawakaribisha sana, mjisikie mko free kabisa. Usiwe na
Nani 2500, lakini ambao wenye sumu wako 400 na ambao hawana sumu wako 2100. Ila utamtambuaje nyoka mwenye sumu na ambaye hana sumu? Mwenye sumu anakuwa na kichwa cha pembe tatu na mikono hivi na miguu hivi. Mara nyingi chatu anatumia sana sana mkia wake kuweza kuzunguka, anaweza kukunja. Na washauriwa endapo.
Wa kijani.
Hawa sio kwenye miti hao.
Ya, wanapenda kukaa sana kwenye miti, wanapenda sana na mara nyingi wengine wanaita
Umemkanyaga, sumu yake ni nini inakuwa affect nini?
mfumo fahamu kama kawaida, ya.
Mfumo wa fahamu. Dawa.
Dawa yake ni kama za kina nani wale kina cobras ambao
Mbona kama wamekufa?
Huku kuna mamba huko.
wewe.
Hawezi kuruka kuturukia.
Oya, ukiingia humo
Ndani maana jamii ya mamba wote hawanaga ulimi, umeona? Kwa hiyo hawana ulimi, hawasikii ladha ya kitu, wanakula kitu hivi anabugia. Unaweza kuweka simu yako akala. Umeona?
wapo, ukiingia humo salamu alaykum.
Ya, ni hatari, chakula cha hatari. Pia tunasema kwamba mamba ni chakula kizuri. Mkia kule ndio utumie. Kwa nini wanasema hivyo? Naamini kwamba nadhani umesha kusoma nani sumu ya mamba ipo sasa. Nyongo ya mamba ni kali.
Mwamba huyu hapa. Oh, ugopi?
Mchumu, mchumu, mchumu,
Eh, vizuri. Wewe
mchumu.
ah, kataa, kataa.
Si tano tayari umemaliza.
Bado, bado.
Hiyo ngapi?
Piga chini yake, piga chini.
Chini ya bao
Eh, chini ambao eh. Chini. Hatimaye ya kwanza. Nani? Chukua picha ya.
Ushanipiga picha na mpembe.
Take a risk, go outside. Travel till you can no more. In your way, you will find your inner naked soul. You will find your inner naked soul. Explore the world in your way. Create memories that you won't forget. You only live once, so don't waste your time. Please don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Take a risk, go outside.
Travel till you can't no more. In your way, you will find your inner naked soul. You will find your inner naked soul. Explore the world in your way. Create memories that you won't forget. You only
Kuna mnara Wajerumani walikuwa wanawanyonga wale watumwa ambao umefika hapa wanataka kusafirishwa kwenda Zanzibar.
Sehemu ambao wananyongea watu Wajerumani hao.
Sasa umechoka choka, unaona huyu atakufa njiani au
Kata tamaa hizo habari.
Wewe ushajitokea unawapa hao mzigo kwa unaacha tu pale.
Twendeni basi wote kwa pamoja jamani. Na print.
Ya John kwa siamini kwa siamini kwa siamini kwa.
Chagua mbaba akubeba hapa mwanangu, tuletee
Unaweza kupilipili siku nini?
Mwanangu toka nilikufanyia mwanangu.
Chagulia yangu
Mambo, kwa majina naitwa Immaculate Samson, natokea Dar es Salaam na ni kwa mara ya kwanza nimeshiriki safari ya tour. Kwa hiyo nimeweza kujifunza vitu mbalimbali na nimefurahi sana kufanya utalii huu wa ndani, kwani ni kitu ambacho nimekuwa nikitamani kukifanya na tumeweza kupanda ngamia ambapo ilikuwa ni mshtuko kidogo, lakini nimefurahi. Ni experience nzuri sana. Pia tumeweza kufanya shabaha kwa kupiga chupa, ila pia tumejifunza kuhusu wanyama mbalimbali, kwa mfano nyoka. Kuna nyoka nilikuwa naona tu siwajui sana, lakini nimejifunza na nimefurahi sana, na napenda zaidi kuwashukuru Bonnietz_adventure Tour kwa kunipa experience hii. Nifurahi sana na ninakukaribisha wewe na yule mje tuweze kuenjoy kama ikitokea nyingine na zinakuja nyingine nyingi. Asante.
Naitwa Valeria Mwacha, nimeshiriki kwenye Bonnietz Tour Adventure. Kwa kweli nimefurahi na nimepata wasaa mzuri wa kutembelea maeneo kadha wa kadha. Tumetembelea makumbusho ya zamani ya watumwa walionyongwa kule. Tumepata nafasi ya kutembelea Snake Park pale, nimepiga picha na nyoka. Tumeona mbuyu wenye historia ya kuzunguka pale, tumezunguka. Kwa kweli nimefurahi na tumeenjoy. Ni mara ya kwanza kwa kweli. Nimefurahi kuja na watoto, watoto pia wamefurahi. Kwa kweli nashukuru sana Bonnietz Tour Adventure. Kwa pamoja, hatua zote tutaendelea kushiriki. Asante.
Naitwa Godfrey Godwin, nimejoin na tour ya Bonnietz Adventure kwenda kutembelea Kaole Museums. Nimeenjoy, nimepanda ngamia, nimeangalia nyoka wa aina mbalimbali. For sure hawa jamaa wanajitahidi kuandaa tour cause customer care yao ni 100%. Una enjoy food and beverage unapewa, so nimeenjoy sana.
Alright. Mambo vipi, naitwa Abraham, mimi ni founder wa World Science Foundation. Nimekuja kwenye tour ya Bagamoyo pamoja na ndugu zangu Johnny na Bonnie with Bonnie Adventures and Safaris. Honestly, naweza tu kusema kwa ufupi kwamba it is an amazing experience, historical moments. History has been made in Bagamoyo today. On my side, I've been in Bagamoyo Years ago doing in domestic tourism, lakini leo nimepata nafasi ya kujua vitu vingi, kujifunza vitu vingi, and the most important thing, the food was amazing, great menu, the locations, the people are very cool. I had to drink a lot of water and juice. You know, I don't drink alcohol, so on the other side, I was doing great in drinking water. So I'm happy to meet new people, new faces, people with vibe, people who understand how to get out of life and do something good for themselves. I'm happy that they have organized this. I want to say thank you, Bonnie and Johnny, for the amazing and incredible experience I had with you in Bagamoyo today. Bagamoyo, best place to be. Join Bonnie Adventures and Safaris.
Hi, my name is Farida and leo tulikuwa na tour na Bonnie Adventure na John Mkero. The tour was very amazing jamani. Mimi ni mkazi wa Bagamoyo, lakini the experience I had with this Bonnie Adventures was so amazing jamani. These people, they are good. The food was good. Sehemu wametupeleka ni nzuri, tumeenjoy picha, yani the whole tour was a vibe yani. Kwa hiyo next trip msiache jamani kwenda na Bonnie Adventure jamani.
Mambo zinajiachiaga
Wanafanya vitu amazing. Tour inakuwa ni nzuri, vinywaji vya kutosha, kunakuwa na snacks, maji, juisi, yani these people are the best. Kwa hiyo next trip jamani, mje jamani, mje wengi next trip, msiache jamani. Hakuna gari la 50,000, hakuna gari la 100,000. Enjoy maisha, maisha ndo haya. Kwa hiyo karibuni sana, these people are amazing. Nyuma ya kamera tulikuwa na kamera wetu Mpembo photographer. The trip was so good.
So na bila kusahau kabisa, next tour itakuwa ni Ruaha National Park mwezi wa 9.
Look at the great.
Yeah, msikose jamani, msikose, msikose.
Tarehe 28 mwezi wa 9 tutakuwepo Ruaha. Don't miss it. 3 days 2 night.
Hakuna nyumba ya 100,000 jamani.
Eh bana, usipange kukosa, na huu ndo mwanzo tu na ndo tunavyoanza hivi.
Enjoy.
Usikubali kuhadisiwa, najua wajua, ila
Yeah.
Sasa hiyo interview na
unahitaji kujuzwa zaidi kwamba Bonnie Tour Adventure is the best tour
Yes.
pia boss.
company in Tanzania. Pita pamoja wote hapa kwenye gari. Hapa kwenye gari. Pita pamoja kwenye gari.
Namuonyesha
Namlaza mapajani.
in a way, in 100 baby, baby, in a way, in 100 ways. Yeah. Oh la la la, mwenzenu nakuwa mambo tunayopeana,
Mwenzenu nakuwa chizi, mambo tunayopeana, tunayopeana.
ah ah salala, kumbe mapenzi ndo hivi, maana naona nampenda baby ah, eh, eh.
Hey. Kumbe mapenzi ndo hivi. Oh my baby keep it burning way.
Oa picha.
Nijishaue kwa nini wakati ndo kashakuwa wangu?